Sana wote tulikuwa tunataka kwamba yaliyomkuta msimu uliopita Mayele na msimu huu pia yamkute, lakini bahati yake kwamba wamelingana. Yes. Sana kwa msimu huu kwetu sisi Simba, na ndio maana hatukuweza kupata kombe lolote. Kwa hiyo ni msimu mgumu, lakini leo tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza msimu. Mechi ilikuwa nzuri kwa sababu kama uliona asilimia ya wachezaji wote walikuwa wazawa, kasoro tu Saido peke yake ndio alikuwa mchezaji wa kigeni, lakini Saido yule ni kama Mtanzania na yeye kwao Kigoma tu pale, ndio maana unaona leo anatupia tu. Kwa hiyo ilikuwa mechi nzuri na nafikiri kocha pia alipata nafasi ya kuwaona wachezaji wake ambao hata akipiga panga pale anajua nani anabaki nani anakwenda. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa mechi nzuri na ni mechi ya kufunga msimu. Kwa hiyo nafurahi pia kwa Saido atapata kiatu cha ufungaji bora. Kwa hiyo hiyo ndio furaha yangu kwa siku ya leo.
Vipi kama kampeni yenu hivi ambayo kwa mmeendeleza imekubali leo? Kampeni yenu namaanisha kumpata mfungaji bora.
Yes. Tulikuwa tunahitaji Saido aweze kufunga, aweze kuwa mfungaji bora kwa sababu tulipata matumaini baada ya mechi ya juzi tulivyocheza na Polisi Tanzania. Saido alifunga magoli 5 kuanzia pale akawa na magoli 15, tofauti ya goli moja tu kumkuta ile kwa juu. Kwa hiyo leo kampeni yetu kubwa ilikuwa ni kwamba Saido iwe lolote iwe vipi, apewe mpira afunge goli, hata kwa mkono apasiwe afunge goli. Hicho ndio ambacho tulikuwa tunakitaka. Kwa hiyo na kimeweza kutokea, ameweza kulingana na Mayele kwa ufungaji wa magoli. Sisi kwetu ni furaha, na ilikuwa kampeni ni kampeni kubwa sana. Wote tulikuwa tunataka kwamba yaliyomkuta msimu uliopita Mayele na msimu huu pia yamkute, lakini bahati yake kwamba wamelingana. Yes.
Aggy, kuna wakati mpira ukiwa unaendelea kulembea, Saido amepiga kamba ya 16, Mayele akawa ametupia kule. Hebu tuambie ulikuwa unajisikiaje zile nyakati?
Kwangu mimi of course kwa sababu nilikuwa nataka Saido aweze kuchukua kiatu kidogo ilinitikisa kwa sababu Saido aliweka akasawazisha, jamaa akachomoa. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuona Saido anaweka tena. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kwamba Saido aliweza kuweka, jamaa akashindwa kuchomoa.
Hili.
Sio leo, ili msimu mzima limeshiba.
Pengine ushindi ambao umeupata leo unaweza kuzungumziaje?
Ushindi kwa Simba ni kawaida. Kwa hiyo kuzungumzia inakuwa ni ngumu sana kwa sababu yani Simba anachojua ni kushinda tu. Yeah.
Unajua Simba ni kushinda. Leo nguvu kubwa ilikuwa ni kwa Saido Ntibazonkiza katika mbio ile ya kuwania ufungaji bora. Amepata mabao mawili hapa lakini amefungana na Fiston Kalala Mayele.
Yeah. Saido amepambana kama ilivyohitajika na amefikia idadi hiyo ya magoli 17. Kwa hiyo Saido hana baya.
Saido hana baya.
Yeah.
Pengine ukiutathmini msimu mzima ambao ulikuwa katika klabu ya Simba Sports, mmeondoka patupo. Pengine kipi ambacho mtakwenda kuongeza katika msimu ujao?
Nadhani uongozi umeona hili na utalifanyia kazi kwamba kweli tumekosa vitu vyote na tumeumia kiupande mwingine, lakini katika mpira vitu hivi vyote vinatokeaga kwa sababu wenzetu walipitia hatua hii ambayo tumepitia sisi, wenzetu walipitia ndani ya miaka 4, lakini sisi kwetu ni mwaka wa pili tu, na unaona hadi mashabiki wa Simba wengi sana wamekonda kwa sababu wamekosa ubingwa msimu wa pili huu. Kwa hiyo msimu huu wa tatu unaokuja unatumai timu yetu itafanya vizuri na kuwa imara zaidi kwa pale walipokosea ndani ya msimu huu. Msimu unaokuja natumai timu yangu itakuwa vizuri zaidi.
Pengine ni sehemu gani ambapo katika msimu huu Simba alikosea?
Naweza nikasema labda usajili pia inaweza kawa umechangia, kwa sababu usajili nao unaposajili wachezaji wazuri wanakuletea matunda. Sasa upande wetu inawezekana kuna baadhi ya usajili pia ulifanyika hukuwa mzuri, saa nyingine pia imekuwa chachu kubwa ya sisi kukosa ubingwa.
Melis Dada scout amekuja pale, kwa maana hiyo basi atashirikiana na benchi la ufundi la klabu ya Simba Sports. Kwa maana hiyo basi tutegemee vyuma vikiendelea kushuka ndani ya Simba Sports.
Sahihi kabisa, na Simba sasa hivi mambo yao wanafanya kimya kimya sana. Kwa hiyo hilo natumai msimu ujao Simba itakuwa ya moto sana. Kutuletea scout ambaye hana mbambamba, scout ambaye anaonekana ni mtu wa hali ya juu, ukiangalia CV zake zinaonekana. Kwa hiyo tunamsupport katika hilo na natumai atatuletea wachezaji ambao wanastahili kucheza Simba pale.
Pengine upigaji ambao ulikuwa unafanyika katika klabu ya Simba Sports hasa katika nyakati za usajili, pengine ndio umepelekea kuleta wachezaji kama kina Sawadogo.
Mimi sifahamu kama kulikuwa kuna upigaji wowote, ila mimi najua siku zote mchezaji anakuwa kama kamari, unaweza ukamuona ukamchukua ukasema atakusaidia, mwisho wa siku anakuwa tofauti na vile ambavyo ulivyotarajia. Kwa hiyo sidhani kama kuna upigaji wowote umefanyika, ila saa nyingine hajaendana na mfumo ambao ulikuwa wanatumia Simba. Yeah.
Bana, tukija kwa upande wako brother, pengine wewe msimu huu unaonaje katika msimu huu mwaka 2022 2023?
Niwashukuru kwanza wadhamini yetu NBC waliodhamini ligi yetu na TFF kwa ujumla, niwashukuru na timu yangu kutoshindwa kuchukua vitu vyovyote ni moja kati ya vitu ambavyo vinatokea. Cha kwanza kabisa, majeruhi yamenikosti sana. Wachezaji wangu wengi walikuwa wanapata injury nyingi sana, yani inaonekana walikuwa nakosa yale, yani mazoezi ya viungo. Yani kiujumla tumekosa mtu mmoja pale, kocha wa fitness, kocha wa viungo.
Kocha fitness.
Ndio maana wachezaji wengi wetu wamekuwa na majeruhi muda wote. Ukitizama leo Peter Banda anaingia tu kufanya warm up hapo, ameumia hapo hapo, ikabidi abadilishwe pana aingizwe tena Habibu Kiombo, wakati yeye alikuwa katika hesabu hizo hakuwepo, alikuwepo Peter Banda. Yani moja ambaye yametukosti sana msimu huu. Tumepata majeruhi mengi sana.
Oktoba. Katika msimu ujao ukipewa nafasi ya kutoa wachezaji na wengine wabaki, utamtoa nani, utamwacha nani?
Huwezi kufanya hivyo.
Ukipata nafasi hiyo,
Ukipata nafasi hii unaangalia yupi atanisaidia, yupi hatanisaidia.
yupi utamtoa, yupi utamwacha?
Yeah, unaweza kuangalia yupi nitamtoa, yupi nitamwacha. Na msimu unapokuja unaweza kukuta wote wanakiwasha na kuwa wazuri. Kwa hiyo unabaki mwenyewe, lazima uwape mechi kama 10 ngapi ndio utaangalia nani wa kumtoa. Ndio maana kuna kuwa dirisha kubwa na dirisha dogo. Umeferi dirisha kubwa, dirisha dogo unakuja kuziba zile nyufa zilizopasuka zile.
Katika wachezaji hao ambao uko nao sasa hivi, yupi unaweza kumtoa, yupi unamwacha?
Kwa sasa hivi nafasi ya kutoa mimi naliachia benchi la ufundi. Mimi sio kocha wala mimi sio msemaji wa benchi la ufundi wala mimi sio mtu wa kuwakosoa wachezaji. Wachezaji wote wamefanya vizuri, tumevuna tulichokipanda, hiki ndio tulichotarajia ukivuna.
Pengine mna kipi cha kujifunza kwa Young Africans ambao wamefika hatua ya fainali kutoka kwao?
Kitu cha kujifunza kwa upande wa Young Africa, sawa, kwa kitu kimoja nitajifunza kwa msemaji wao, kukaa vibarazani na kushika dera kwanza kuwasuta watu.
Uchawi au bahasha.
Hicho ndo nitakujifunza. Afu kiujumla niwapongeze tu kwa nafasi waliofikia. Cha kwanza, timu zote walizokutana nazo, siwasemi vibaya, timu zote walizokutana nazo wamecheza kitimu, wamecheza kwa umoja, wamekuwa mmoja na viongozi wao na benchi la ufundi, wameshikamana, wamekuwa kitu kimoja, kwamba hapa tunaenda kutengeneza kitu kimoja. Tunapoenda kupambana, tunaenda kupambana wote. Tukienda wote mbele, tunaenda mbele, tukirudi nyuma, tunarudi nyuma. Hilo nawapongeza kwa hatua waliofikia. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, wapambane, wapambane mpaka tena baada ya miaka 30 watapambana kuingia makundi ya klabu bingwa.
Bana, asante sana.
Tuko pamoja.